Kabisa ni.
Mfano ukiangalia mfano mzuri tu ni kwamba Komando kipindi ameachia wimbo wake wa unayemwegemea naweza anguka pu.
Au mpya hawanielewi.
Ya huu mpya hawanielewi. Unaona, mimi nilipigia simu kumwambia hongera sana bro, kazi nzuri.
Hiyo kitu nzuri sana.
Amen.
Hiyo kitu nzuri sana. Nafikiri ulipokuwa unaongelea umoja, kuna hivyo vitu pia vimo. Kuna watu hawakubali cha mwenzake. Kwa mfano, sasa hivi akisema ya kwako wewe, watu wanapiga challenge nyingi sana, lakini kuna watu kama hawakuoni hivi.
Ya ndio, ya
Alafu waimbaji wenzako, so unaona hilo swala?
ndio.
Unafikiri huo ni wivu aina gani? Maanake naona sasa watu kama wamepitiliza hivi, kama hawakuoni.
Ah, yani huo sio wivu tu, huo ni uchawi. Huo ni uchawi. Kwa sababu huyo yuko tayari hata kuua.
Gospel, gospel, gospel. Gospel. Uchawi?
Yaani nataka nikwambie kitu.
Kuna uchawi? Kwenye gospel kuna uchawi?
Nataka nikwambie kitu kaka Boni. Tunafanya kazi, lazima ujue kwa nini tunaimba nyimbo za Injili.
Kabisa, muhimu sana
Sisi tunafanya nini? Tunatengeneza umoja, tunawahubiria watu waje kwa Yesu.
Ndio.
Kama sisi hatuna umoja, kama sisi hatuna umoja, hao watu wanakuja kufanya nini?
Mnaeneza Injili. Hayo ni tatizo sana. Hivi inawezekana pia hata unaweza kuwa kuna watu hata wanarogana?
Hilo sina uhakika sana. La kuhusu kurogana sina uhakika.
Kwani mchawi anafanyaje? Uchawi ni nini? Hii kidogo nakusogelea. Uchawi, wewe unafikiri uchawi ni nini?
Yaani uchawi si ni pale mimi naaminiki kwamba uchawi hata kama wewe kama hutaki mafanikio yangu mimi nakuona kama mchawi tu.
Na mchawi. Kwa hiyo uchawi sio tu kuroga.
Ya uchawi sio lazima umuue mtu.
Kwa hiyo tunaweza kuwa watu hawarogi, si ndio? Watu hawarogi wanaroga.
Watu wanaroga.
Wala safi sana.
Ndio.
Wewe unahudhuria ibada kanisani.
Ya.
Okay, una baba wa kiroho.
Ya.
Safi sana. Na vipi kuhusiana na masuala ya mialiko, una wewe upatikanaji wako ukoje? Tunakufuata moja kwa moja au kuna mtu tunabidi tupite kule kwake ndo tuje kwako?
Nashukuru Mungu kwamba kwa sababu mimi nimeibeba kama huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwangu.
Oh yes.
Na kitu ambacho nakifanya mimi ni kweli kuna hao watu, lakini haupiti moja kwa moja kule, unanipigia mimi hata kama nikukanisha kwamba ongea naye huyu ana shida pia, kwa sababu tayari umeshaongea na mimi.
Oh yes. Sawa sawa.
Lakini hata vile vile kwa sababu wamenipa nafasi nzuri na mimi nilivyoongea naye sikutaka ile nafasi ya mtu anibane, nilitaka tufanye huduma kwa sababu mimi naamini nimeitwa kufanya huduma.
Oh yes. Okay.
Na ndio maana juzi niliuliza swali moja, kuna mtu aliniuliza akaniambia, mbona wewe unakuwa kama utulii kanisani, unakuwa huku na huku huku na huku?
Okay.
Nikasema ni kweli unachokiongea, lakini mimi moyo wangu Mungu alivyoniita hajaniita niwe sehemu moja.
Oh yeah.
Mungu ameniita kuja kuhubiri Injili.
Sawa sawa. Na unahubiri Injili.
Ya, nahubiri Injili, na ndio maana yeye mwenyewe aliuliza hivyo kwa sababu siko sehemu moja.
Okay.
Ya, nakuwa
Okay. Ukialikwa mtonyo kwanza ama ukoje wewe?
utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo yote mtazidishiwa bro.
Ala.
Ya.
Wewe unaotafuta ufalme wa Mungu.
Mungu ni mwaminifu sana, kila ambacho nakitaka kabla wewe hujasema Mungu anajua. Na kitu kingine ambacho nikwambie, hata yule anayekualika anajua kama una mahitaji.
Wako. Sawa sawa.
Mfano unahitaji mimi nije nifanye kwako huduma, mfano wewe hapo unahitaji.
Ndio, mimi hapa.
Wewe ukijiangalia pale, hapa Zakayo Mwimba akija labda hapa, kuna labda laki. Alafu ukanipigia mimi.
Yaani lazima niangalie namna ya kuku.
Unaona, ukanipigia sasa mimi. Zakayo Mwimba, naam bro. Nitakuwa na 1 2 3 hapa kwangu, ninaomba uwepo, utaratibu ukoje?
Ndio.
Mimi kama nina utaratibu wangu wa kutaja kiwango, bro, mimi mpaka kuwa kwenye veti yako ni milioni 1. Kumbuka wewe una laki,
Moja.
unafikiri nini na wewe utaenda kunizungumzia nini mimi kwa watu wengine?
Hapo ndo inatokea sintofahamu sasa kati ya mwalika na mwaliko. Mwana bana. Na zinatokeaga mambo. Kuna wakati wachungaji wanawasema waimbaji na kuna wakati waimbaji mnawasema wachungaji. Hii vita hii unahisi itaisha lini hivi?
Lakini mimi upande wa wachungaji ni walezi wetu, ni baba zetu, lakini nizungumze tu kitu kimoja kwamba mnapokuwa mnamuita mwimbaji kwamba mpaka unamuita na maana kuna kitu ambacho umeona kiko kwake.
Waambie hapo.
Mimi nafikiri mwimbaji anapokuwa anakuja, labda umemwalika kwako na anakuja anafanya huduma, alafu akimaliza unampa tu mkono wa heri, Mungu akubariki. Nadhani unakuwa mfundishi kitu, lakini unapokuwa Una angalau chochote kitu.